Yes, ni aje mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili tuweze kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika mipaka yetu ya nchi ya Tanzania lakini na nje ya nchi. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo leo hii tunaipata, nadhani ikiwa ni kipindi kirefu tuliweza kupata taarifa ya moja ya msanii rapa mkubwa ambaye anafanya mziki pale nchini Marekani. Hapa namzungumzia AKA, baada ya kusikia kifo chake ambacho sababu iliweza kubainisha kwamba aliweza kupigwa risasi. Sasa polisi nchini Afrika Kusini wamesema wamewakamata watu sita kwa mauaji ya mwaka jana ya rapa AKA. Mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 35 aliuawa kwa kupigwa risasi Februari 10 mwaka jana alipokuwa akitembea na rafiki yake nje ya mgahawa maarufu wa Durban saa chache kabla ya kutumbuiza katika klabu iliyo karibu. Watu sita wamekamatwa ambao watafikishwa mahakamani siku ya Alhamisi. Waziri wa polisi Bheki Cele aliambia mkutano na waandishi wa habari mjini Durban na alisema mshukiwa mkubwa alikuwa na umri wa miaka 36 na kwamba wengine wanaweza kuongezwa kwenye orodha hiyo. Kamishna wa polisi wa mkoa huo aliwaambia waandishi wa habari kwamba watu wawili wenye bunduki, waangalizi wawili na mratibu wa silaha na magari wote wako chini ya ulinzi. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo tumeweza kuipata ambayo inamhusu mtu mzima ambaye kwa sasa ni marehemu, yani tunamzungumzia rapa AKA ambaye alipigwa risasi. Sasa baada ya uchunguzi wa hapa na pale, basi wameweza kubainika watu sita ambao waliweza kufanya tukio hilo. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Father Media, kaa karibu na sisi kwa sababu tuna lengo moja, kuhakikisha tunazidi kukudondoshea michongo yote ama zile taarifa zote ambazo zinatokea katika maeneo mbalimbali, kwa sababu sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wewe, na tunakuwa karibu nawe kivipi? Ni katika kuhakikisha kwamba tunazidi kukusogezea taarifa zote kwa wakati sahihi. Ni moja tu kwamba kuhakikisha unazidi kuonyesha uzalendo kwa kugusa neno subscribe hapo ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Father Media ili uweze kupata notification pindi tu tunapokuwa tunaziachia taarifa zetu. Mimi naitwa Gervas Machaku na hii ni Father Media, endelea kuifuatilia ili uwe kijanja zaidi kwa kupata taarifa na info zote za kijanja ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati.